أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أيها المشاهدون الكرام, nimesoma aya hizo katika Suratul Mulk. Naomba tupeane faida chache kabisa. Aya ya kwanza imeonyesha uwezo na ufalme wa Mwenyezi Mungu, lakini aya ya pili imeonyesha sifa ya binadamu ni kukosa, lakini yuko msamehevu ambaye ni Allah, ambaye ameumba uhai na umauti, lengo atupe mitihani. Ni nani atakuwa na kiwango bora cha matendo mazuri? Na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakika ana nguvu, anaweza kuitoa roho yako, anaweza kukuita kwake, lakini Al-Ghafur ni msamehevu. Ametaja msamehevu kwa maneno yaliyotangulia nyuma, alladhi khalaqal mauta wal haya, kwa sababu kuna uhai. Sasa Mwenyezi Mungu ni msamehevu, ni Ghafur, yaghfiru dhunuba jamia, lakini hasamehe tu, anataka na wewe upate sababu ya kumtaka radhi. Ziko istighfari nyingi, ziko sayyid istighfar, ziko njia tele za kumtaka msamaha Allah. Istighfari ina faida, istighfari inazidisha mali, istighfari inaondosha ghadhabu zake Allah, istighfari inakusafisha kutokamana na madhambi. Nasi viungo vyetu itakiwa tuvitolee sadaka viungo 360. Sasa leo nataka nikuelekeze istighfar ambazo istighfari hizi hudumu nazo. Taban njia za kumtaka msamaha Allah ni nyingi, lakini nitaje njia nne sahali. Hizi njia nne sahali ukizitumia ndani yake zina ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Njia zenyewe ni kama ifuatavyo. Njia ya mwanzo, omba toba kila siku kwa njia nne, na hizi njia zenyewe ni sahali na idadi yake mara mia mia tu, ila moja ifanye mara 110. Ukiamka asubuhi, istighfari ya mwanzo ambayo ukiisoma istighfari hii hutopatwa na mambo ya kichawi kutwa nzima, hutozinguliwa na jini wala shetani, utakuwa salama na itakusafisha na madhambi. Ukiisoma mara 100 utakuwa kana kwamba ulivyozaliwa katika tumbo la mama yako. Na madhambi huwa musabibu hirmanul ilm, ndio yanayotusababisha tukafeli masomo ya kidunia na ya kiakhira, hatuna ufahamu sababu ya madhambi. Kwa hiyo kichwa chako kikiwa kizito, ufahamu masomo, huna kumbukumbu, pengine ni madhambi, kathratu dhunub. Lakini pia inawezekana huwa musabbib hirmanu rizq, mambo yakawa magumu, riziki zinanyimwa, yuhramuna arzaq al-arzaq, watu hunyimwa matunda ya riziki kwa sababu ya kathratu dhunub. Kwa hiyo istighfari inaleta mali, inaleta neema, kwa sababu unaondokana na yale yanayosababisha mtu kunyimwa riziki.
Kwa hiyo ala rasihim. Istighfari ya mwanzo ukiamka isome mara 100, sema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hii isome mara 100. Istighfari ya pili soma subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim 100 marra, 100 marra. Ukisoma mara 100 hii nayo dhambi zako tele basi zafutwa, na Mwenyezi Mungu anayapenda. Kwa hiyo hii itakuwa ni tadarruan ila Allah, itakukurubisha, itakusogeza kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Lakini pia istighfar yako ya tatu soma Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Waweza ukaisoma mara 100 au unavyoweza. Na ya nne ambayo ndio ya mwisho kwa leo, soma la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Hebu isome mara 110. Hizi zenyewe bila kuomba ni milango ya riziki. Hizi zenyewe zinamsogeza mtu karibu na Allah, na ukizisoma tu hizi we ni msafi. Na ziada, penda kuomba dua hii kutengeneza dunia yako na akhira pia. Kila baada ya istighfari hizo omba dua hii mara kwa mara. Ni dua sahali, ahfadhuha ana wa tahfadhuha anta, mimi naihifadhi na wewe umeihifadhi bila kuisoma, kwa sababu inasoma sana na kila shekhe, basi na wewe bila shaka umehifadhi. Inasema rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Yani ukiomba dua hiyo tu rabbana atina fid dunya hasanatan, kwa sababu kuna hii tanwini hasanatan imekuja kutilia mkazo kwamba kila kizuri cha dunia, maanake ushaomba pesa, ushaomba afya, ushaomba nini. Maneno ya Kiarabu yanajitosheleza sana, yana balagha ya ukomo, yanajifidisha yenyewe. Kwa hiyo ukisema tu rabbana atina fid dunya hasana, usione umeomba dua ndogo, umeomba kila kitu. Fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Kilima kidogo hicho kichukue ndugu yangu, ni wasaya wa leo. Nikualike katika kituo chetu cha tiba za sunna ambacho ndani yake kinatibu bila mambo ya kishirikina na kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufanya addu'a, ad-da'awat, dua mbalimbali. Wa ila huna yakfi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.